Ninakusalimu mara tena katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wako Makasani Jacob, na gisi ninazoeaka kuletea neno la Mungu siku kwa siku. Tena kwa siku ya leo nimeona vema nikuletee maneno ya Mungu. Na zaidi ya yote leo nitazungumza juu ya somo nzuri ya uzima wa milele. Je, Mkristo akiamini Yesu anaweza kupoteza uzima wa milele? Maana Biblia inasema hakika yule ambaye ameamini Yesu, Yesu anasema hakika ana uzima wa milele. Sasa ninauliza ulizo ambao tunakuwa nayo na niuliza ambao watu wengi wanazoea kuniuliza mahali popote ninapohubiria. Watu wengi wanasema labda Mkristo akiamini Yesu, wengine wanasema hawezi akapoteza wokovu. Ni kusema anasema wokovu wake sio wa milele. Wengine wanasema wokovu wake ni wa milele, lakini akifanya dhambi, akikufa kama yeye hatubu, hakika hawezi kuwa na wokovu wake unaweza kuwa na mwisho, na hakika hata kuwa tena na uzima wa milele. Na wengine wanasema hapana, mtu akiamini Yesu maisha yake ni mapya, yote ya zamani imepita. Akifanya hata dhambi kidogo, hata kama anatubu, hakika imani yake ni bure, amepoteza muda wake bure, na hakika akikufa hana tena uzima wa milele. Na wengine wanasema hakika mtu akiamini Yesu ana uzima wa milele, hata kama mwenendo wake alienda kinyume ya neno la Mungu, yeye amekwisha kuhesabiwa hakika kweli na wokovu wake ni wa milele. Sasa leo tunapenda tujue Mkristo wakati ameamini Yesu, je, ana uzima wa milele? Na je, kama ndio amekuwa na wokovu, amekuwa na Mungu, amekuwa na Mungu kweli kweli, eske wokovu wake, je, wokovu wake ni wa milele ama? Sasa tuulize neno la Mungu, Biblia inasema nini? Na Biblia inasema nini? Sasa kwa siku ya leo nitakuletea mambo 14, yani mingazi 14 ambayo inaonyesha kwamba Mkristo akiamini Yesu wakati anakuwa na wokovu hawezi akapoteza wokovu wake, hawezi hata kidogo kupoteza wokovu wake, ijapokuwa ameingia katika madhaifu, ijapokuwa ameingia katika dhambi fulani fulani. Ninaenda kuonesha mambo 14, mingazi 14 ambazo Biblia inaenda tuangazia na kuonesha kwamba Mkristo akiamini Yesu hakika ana uzima wa milele, ijapokuwa anaweza kapitia katika madhaifu fulani ya mwili, lakini hakika ana uzima wa milele. Tunasoma kitabu cha kwanza katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wake wa 19. Tusikie Biblia inasomeka hivi. Biblia inasomeka hivi: Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mwana wa utu ajute. Amesema naye hata lifanya, au amenena naye hata litimiza. Hapa Mungu iko nenda jionesha katika kinywa, anaenda katika kinywa cha Musa, anasema kwamba hakika yeye si mwanadamu. Yaani popote kwenye huko unanifuata, ujue d'abord, first of all, mambo mbele ya yote, Mungu akisema neno, Mungu akitoka mkinywa mbingu anaprononse, anasema kitu, anasema neno. Biblia inasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Hawezi akasema uongo hata kidogo. Yaani wanadamu na watumishi ndio wanaweza sema uongo. Yaani Mungu akisema neno amesema, na akisema neno hawezi akarudia kusema sitasema tena uongo. Amina, amina. Yeye ni mwanadamu, neno yake ni kweli na ni ndio. Akikataa amekataa. Akisema ndio na ni ndio. Akisema una uzima wa milele, una uzima wa milele. Akisema hauna uzima wa milele, hauna uzima wa milele. Yaani yeye si mwanadamu na hawezi akasema uongo. Ndiyo maana tutachukua hapa kitabu cha kuonesha kwamba kitu kia kwanza kia kuonesha kwamba Mkristo hakika wakati ameamini Yesu wokovu wake ni wa milele. Tuchukue kitabu cha Isaya, Isaya 45.
Mstari wa 17 Biblia inasomeka hivi: Israeli ameokolewa na Bwana na wokovu wa milele, hamutaona haya wala kufadhaika hata milele na milele. Ile ni andiko ya kwanza yenye nabii iko naenda tabiri wokovu yenye mwanadamu atakuwa nayo, aseme atakuwa na wokovu na ile wokovu ni wa milele. Katika somo yengine ukifata hapa kukonde yangu hii yako andi yangu, nilienda onesha kama wokovu ni nini. Ile nao ni nyingine subject, iko nyingine CJ, ile ni nyingine somo nyingine. Nilienda onesha gisi wokovu ni Yesu na Yesu ni wa milele. Wakati mtu ana Yesu, yani ana uzima, ile wokovu Isa anaenda onesha kwamba mtu anaokolewa kwa wokovu wa milele, wokovu wa milele. Nikamate kitabu cha pili Timoteo wa pili sura 2 mstari wa 10. Timoteo wa pili sura 2 mstari wa 10. Yaani wokovu haiko ya siku mbili, ama kwa sababu umeafishe, umeonesha tabia fulani wokovu inaisha. Ni ya milele, ni ya milele. Nisome kwanza hii andiko inasomeka hapa. Timoteo wa 2:2 mstari wa 10 nasema hivi: kwa ajili ya hili ninavumilia maneno yote kwa sababu ya wachaguliwa wapate wokovu ulio katika Yesu Kristo pamoja na utukufu hakika kwa milele na milele. Hapa Paulo ikenda tuonesha kwamba wokovu ile ambayo wanadamu wanapata haiko ya siku mbili, haiko ya siku tatu, haiko ya siku sijue ngapi, lakini ni wokovu ya siku ngapi? Ya milele. Or unajua kitu kia milele ni kia siku ngapi? Kitu kia milele ni kia siku ngapi? Asema umeokolewa kwa wokovu wa milele. Kitu kia milele ni kia siku ngapi? Nipatie jibu. Yaani kitu kia milele ni kitu kenye hakina mwanzo, hakina mwisho. Ijapokuwa Yesu anasema kweli kweli ninawaambia, Yohane 6:47, yeye yote mwenye kuniamini ana uzima wa milele. Ana uzima wa milele. Yaani ana wokovu wa milele. Ni Mungu amesema. Yesu ni Mungu. Ametoka mbinguni, ameshuka, amekuta aina gisi mie niko, amekuta hali ya udhaifu yangu, amekuta mazambi zangu, amekuta vyote, anajua yote nitafanyaka, anajua matendo yangu yote, anajua vyote ambavyo nitakavyovifanya. Alafu anashuka anasema kweli kweli nyie wanadamu wote, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa nini? Ana uzima wa milele, ana uzima wa milele. Yaani ninataka kuonesha kwamba Mungu yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Akikuahidia uzima, kweli kweli una uzima wa milele, una uzima wa milele. Ninakamata hapa andiko nyingine. Andiko nyingine njoo hii ambayo iko katika kitabu kia nini? Kia Waebrania 5 mstari wa 9 inasomeka hivi: naye alipokwisha kuwakamilisha akakuwa mtengenezaji wa wokovu wa milele kwa watu wote ambao wenye kumtii. Amina, amina. Aseme Yesu wakati amekuja, yeye mwenyewe anakia tengeneza wokovu wa milele kwa wote ambao wanamtii. Oro kumtii ya kwanza ni kumwamini kwanza. Amekuja tengeneza wokovu wa milele. Kitu kia milele ni kitu kenye hakika hakina mwisho. Amina, amina. Yaani wokovu wakati tumeamini Yesu, Yesu yeye ni Mungu, hawezi danganya hata kidogo. Wakati umeamini Yesu usiwe na mashaka. Yesu wakati amekuokoa, umeokoka na hakika hautaenda katika moto. Usidanganyiwe aseme oh, anja fanye kitu fulani, usipofanya vile, usipoungama. Mtu anaweza ungama, lakini yeye hakika ameshakamilishwa kwamba yeye ni mwana wa nani? Yeye ni mwana wa Mungu. Ninakamata hapa kitabu kingine, Isaya. Isaya 51 mstari wa 6 inasomeka hivi: nyanyueni macho yenu mbinguni na tazameni dunia chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi na dunia itachakaa kama vazi, nao wanaokaa ndani yake watakufa hivyo hivyo. Lakini wokovu wangu utakuwa wa milele. Mungu anasema wokovu wangu Yenye ataleta wakati anakuya kuokoa weye mumbaraga, weye mulozi, mchawi, sijue mtu gani, aseme ile wokovu itakuwa ya milele. Yani kuwa na uhakika wakati unaamini Yesu, usiwe na mashaka tena. Wakati Yesu umemkubali, Yesu amekutia mu mikono yake, kuwa na uhakika ile wokovu ni ya milele, haina mwisho hata kidogo. Haleluya, haleluya. Aseme wokovu, lakini wokovu wangu utakuwa wa milele na haki yangu haitavunjika hata kidogo. Haitavunjika hata kidogo. Oro, haki ni nini? Ndiyo ile wokovu ambao tunapata kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kitu cha pili, ngazi ya pili, wakati mtu ameamini Yesu ana uzima wa milele. Wakati mtu ameamini Yesu ana uzima wa milele. Sasa wakati uko na uzima wa milele, kwa nini tena Mungu ameniambia nimemwamini, nina uzima wa milele? Wewe unakia unaniambia kwa sababu umefanya kitu fulani hauna uzima wa milele. Kwangu umekuwa mpinga Kristo, maana Kristo amesema mimi ninapomwamini. Kuamini ni nini? Ile nyingine somo nitaileta ingine siku. Ni kuitika, kukubali kwamba Yesu sai akuwe ni Mungu wangu, ninamuitika aongoze maisha yangu, akuwe Mungu wangu. Sasa hiyo ndiyo kuamini. Biblia inasema kwa moyo mtu anaamini anapata haki, yani anapata uzima, na kwa kinywa anakiri anapata wokovu. Amina, amina. Yani kitu cha pili, wa mwenyewe ameamini Yesu ana uzima wa milele. Yohane 6:47 inasomeka hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa milele. Ana uzima wa milele. Ukiamini tu sahihi, unaitika Yesu, unakubali Yesu, zambi zako zote Yesu anakamata, anasema una uzima wa milele. Ana uzima wa milele. Temps présent, present tense. Haseme kwamba utapataka uzima wa milele. Pale pale ulikuwa mhotele, ulikuwa kwenye zambi, ulikuwa fasi fulani, umekubali Yesu, una uzima wa milele pale pale. Haleluya, haleluya. Una uzima wa milele. Uzima wa milele iko na mwisho? Kitu kia milele kiko na mwisho? Wewe mwenye unapinga, nipatie uzima wa milele ni kusema nini? Yesu ananiambia nina uzima wa milele. Ijapokuwa hali yangu yote ambayo ninaweza kuwa niko nayo, lakini nina uzima wa nini? Wa milele. Haleluya, haleluya. Yohane 5:24. Andiko nyingine inasomeka hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye anayesikia neno langu na kumwamini yeye ambaye alinituma ana uzima wa milele. Hafiki kwa hukumu, lakini amepita kutoka mauti na kuingia katika uzima. Ile ni andiko ya pili ya kuonyesha kwamba yule ambaye ameamini Yesu ana uzima wa nini? Wa milele. Ukiitika Yesu kuna uzima wa milele. Wewe mama uko na uzima wa milele, kaka, dada, kelikesua hali yako yote, kelikesua ile pombe yenye uko nayo mumukono, yenye uko nakunywa kila siku, hali zenye uko napitia hapo, Yesu yuko tayari kukusamehe, anasamehe dhambi zako. Una uzima wa milele na unakuwa mtakatifu. Hali ya mwenendo yako ya kutembea katika dhambi, Yesu atajiokipe naye. Paske njoo anaita mtu anasema, njoni kwangu mnayosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi nitawapumzisha. Hapa andiko ya pili anasema wakati mtu amemuamini ana uzima wa milele. Ana uzima wa nini? Wa milele. Yaani sisi ambao tumeamini Yesu Kristo tuna uzima wa milele. Ora, uzima wa milele ni nini? Yohane 14 mstari wa 6 ni nini? Biblia inasema hivi, Yesu anajibia Tomasi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani uzima wa milele, uzima ni mtu, na ule uzima ni Mungu, na ule uzima ni Yesu Kristo. Yaani wakati anasema una uzima wa milele, yaani umekuwa na Yesu ndani yako. Oh, Galate, kitabu cha Wagalatia 2:20, Yesu anasema, Paulo anasema si mimi niishie, lakini ni Kristo anayeishi ndani yangu. Yaani wakati una uzima, yaani una Yesu ndani yako, na ule Yesu ni wa milele, ule Yesu ndiye uzima wa milele. Haleluya. Ndiyo maana kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8, Biblia inasomeka kwamba Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Yaani yeye ni wa milele. Ukiwa na uzima wa milele, yaani una Yesu wa milele. Kama Yesu ni wa milele, na wewe unakuwa wa milele. Ijapokuwa wengine watakufa wanaangamia, lakini kama Yesu atakavyoishi milele, na wewe utaishi milele. Haleluya, haleluya. Amina, amina, amina. Jambo ya tatu, mtu ambaye ameamini Yesu hawezi potea hata milele. Mtu ambaye ameamini Yesu hawezi potea hata milele. Inatingiza hivi mdole ujue kwamba hawezi potea. Mama, hawezi potea hata milele. Papa, hautapoteaka hata milele. Ulikuwa na hali mwai, hali chafu, wanakuonea mkazi yako, wanakuonea mkanisa yako, bali kutenga waseme wewe, oh, nini na nini, hautafika mbinguni. Biblia inasema wewe mwenyewe uliamini Yesu hauwezi potea hata milele, hata milele. Andiko ya kwanza njoo hii, Yohane 10 mstari wa 27 inasomeka hivi. Mstari unianzie kwa mstari wa 26, Biblia inasomeka hivi: lakini hamuamini kwa sababu ninyi si kondoo zangu kama ninavyowaambia. Lakini hauamini kwa sababu wewe hauko kondoo ya Yesu. Hauamini maneno yenye niko nakwambia kwamba wewe uzima ya milele haina mwisho, kwa sababu wewe hauko kondoo ya Yesu. Mstari wa 27 inasomeka hivi: kondoo zangu wanasikia sauti yangu, na mimi Yesu ninawajua nao wananifuata. Wewe mwenye uko nasikia hii andiko hii yenye niko nakwambia hapa kwamba hautapotea hata milele. Neno yenye niko nakwambia hapa itakusaidia. Fata Yesu, Yesu wangu mwenye niko nakwambia hautapoteaka hata milele. Mstari hapa wa mstari wa 28 inasomeka hivi: nami Yesu ninawapatia uzima, uzima wa milele, nao hawatapotea hata milele. Unasikia? Yaani kitu cha tatu, mwenye aliamini Yesu hapoteake. Haamini, hawezi potea. Hawezi potea. Maana ukipotea Yesu na njoo muongo. Oro Yesu hawezi sema bongo. Biblia alisema kwamba Mungu si muongo hata aseme uongo. Yesu anasema ukimwamini hautapotea hata milele. Ile ndio kweli. Hautapotea hata milele. Nimalizie andiko inasomeka sasa hivi. Wala hakuna mtu ambaye anayeweza kukunyang'anya toka mikono yangu. Yesu anasema vile, yani wakati umekuja kwa Yesu, Yesu anakutia mu mikono yake hivi. Na analapa, anasema hakika hautapotea hata milele. Na hakuna mtu yule ambaye anaweza kukutosha katika mikono ya Yesu. Vile Yesu anakukamata na nguvu. Bo, nani ndio atashinda Yesu nguvu? Pastere wako atashinda Yesu nguvu? Yesu anasema hautapotea hata milele. Pastere wako anakwambia utapotea hata milele. Padiri wako anakwambia utapotea hata milele. Kati ya Yesu na padri wako ama pasteri wako utasikia nani? Utasikia padiri wako wala Yesu wako? Yesu anasema kweli, hautapotea hata milele. Hauwezi potea hata milele. Haiwezekani Mkristo mwenye aliamini Yesu, mtu mwenye aliamini Yesu apotee. Yaani ukipotea na Yesu amekuwa muongo. Oro Yesu mwenye tunaamini, mwenye tunahubiri Yesu, yeye Yesu muongo. Shetani ndiye baba wa waongo. Yesu yeye ni kweli. Yohani 14 mstari wa 6 Biblia imesema Yesu ndio kweli. Hawezi sema uongo hata kidogo. Hawezi potea hata kidogo. Hawezi potea hata kidogo. Yohane, tukamate kitabu cha Waroma 8 mstari wa 36 inasomeka hivi. Waroma 8 mstari wa 36 inasomeka hivi: kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa sababu yako tunauawa mchana, tunahesabiwa kuwa kondoo za kuchinjwa. Lakini katika maneno haya yote sisi ni washindi zaidi ya washindi kwa yule ambaye alitupenda. Amina, amina. Waroma, Paulo anaenda onyesha kwamba mwenye iko ndani ya Yesu haezi potea. Yeye ni mshindi. Yesu amemshindia. Il est vainqueur, plus que vainqueur, is winner. Yeye ni mshindi zaidi ya washindi. Ameshinda kwa yule aliyemshindia ambaye ni Kristo. Haleluya, haleluya. Jambo yingine ya ine Ya kuonesha jinsi wokovu ni wa milele ni kwamba wokovu ni wa bure. Kuokolewa yetu haiko juu ya matendo yako. Usanie useme hapa juu mie kabisa niko hapa ninashika sakramenti hapa kabisa ninashika, nishafaa sakramenti yote zote nishazimaliza. Wow, mtu iko najitapa niko na barua ya ubatizo, nishamaliza sakramenti zote na kipaimara nishakipata. Ninalipaka na zaka, inasaidiaka na wajane na wayatima. Ile yote ni bure, ile yote ni bure. Amina, amina. Yaani Mungu anatuambia kuokolewa yetu ni kwa bure. Tunaokolewa kwa bure. Haiko isiri baze ya nguvu ya mwanadamu. Kitabu cha Tito sura 3 mstari wa 5 inasomeka hivi. Inasomeka hivi: si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyofanya, lakini kwa rehema yake alituokoa kwa kuosha, kwa kuzaliwa mpya, kwa kufanya upya kwa Roho Mtakatifu. Unasikia? Aseme hapa tuliokolewa si kwa sababu ya matendo ama si kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vimekuya toa. Unaona mtu anasema aseme puke utoke kwa ile zambi inaomba utoe kitu fulani, puke utoke kwa ile mikoshi inaomba ufanye hivi na hivi, ulete kitu fulani, ile pepo ni ya nguvu kukutoka hako, puke uokolewe mwa ile inaomba ufanye sacrifice, inaomba utoe kitu fulani na kitu fulani. Ile yote ni uongo mtupu. Kuokolewa yetu tunaokolewa kwa bure, hatutoe kitu kimoja. Yesu akitoka mbinguni, anatoka mbinguni, anakuya okoa mwanadamu, anatuokoa kwa bure. Haleluya, haleluya. Nani atalipa Mungu? Wewe utalipa Mungu? Wewe utalipa Mungu nini? Ha? Notre Dieu, il est puissant, il est riche. Iko na kila kitu. Na wakati anakuya okoa ni selo misericordia yake, juu ya huruma yake. Ndio maana nasema wokovu yenye tumepata kwake ni ya milele, na ile wokovu ni ya bure, na ile wokovu haiwezi isha hata kidogo. Amina, amina, amina. Andiko ya pili nakupatia Timotheo wa kwanza. De Timotheo, Timotheo wa pili, alors Timotheo wa pili sura yake ya ngapi? Ya 1 mstari wa 18 inasomeka hivi. Timotheo chapitre 1 verset 18 inasomeka hivi. Hakika inasomeka hivi: Bwana amupe kuona rehema kwa Bwana siku ile, na namna alivyo nitumikia kwa njia nyingi katika Efeso, wewe unajua kabisa. Ilikuwa ni Timotheo, samahani, Timotheo wa kwanza ndio nitasoma. Nasikia maneno inakuwa mazuri kabisa hapa. Inasomeka hivi, Timotheo chapitre 1 verset 18 inasomeka hivi: agizo hili nimekuwekea akiba mwana wangu Timotheo, kwa ajili ya maneno ya unabii tulio juu yako, ili katika maneno haya upige vita vizuri, ukiwa mwenye imani njema, ukiwa mwenye imani njema, ukiwa mwenye imani njema, samahani, ukiwa mwenye imani njema katika maneno haya upige vita vizuri, ikiwa mwenye imani njema. Voilà. Voilà. Iko nenda sema hapa juu ya mambo hayo ambayo wale ambayo walikuwa tayari wa hakika wameenda kinyume ya neno la Mungu, walikuwa tayari wameenda neno na neno la Mungu, wale ambao walikuwa wameshawishi watu wasifate kweli ya Yesu, na hakika wafanye nini? Waende kinyume ya maneno ya Mungu na kuambia watu kwamba wokovu wa Mungu uko na mwisho. Lakini nataka kuambia kwamba wokovu ni wa bure ambao tumeokolewa ni kwa neema. Ndiyo maana Waefeso 2, akose ile andiko ndio yenye ninaweza soma pale porque ikusaidie. Waefeso 2:8 inasomeka hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala neno hili halikutoka ndani yenu wenyewe, ni zawadi ya Mungu, si kwa matendo, asiwe mtu atakayejisifu. Unasikia? Tunaokolewa, kuokolewa yetu, wokovu yetu ni kwa bure. Tumeokolewa kwa neema tu. Ha? Mie ninaogopaka Yesu juu ninamuogopa Yesu kwa sababu nakuta kwamba alijitoa kwa bure.
Kama leo niko mtakatifu, kama leo ninaogopa Yesu, kama leo ninahubiri, si kwamba nimepita wengine, hapana. Ninapita wengine labda kwa hiyo neema ambayo Mungu amenipatia, kwa connaissance, kwa ujuzi ambao Kristo amenipatia. Lakini hiyo inanisababisha nasema kwamba nimepata wokovu kwa bure, na ile naache inanisimamisha katika ukweli, katika Yesu Kristo. Amina, amina. Jambo ya tano ambayo inaonyesha kwamba wokovu ni wa milele na uzima wa milele ni wa milele tu, ukipata wokovu haitakwisha. Ya tano ni kusema kwamba hakuna hukumu tena, hakuna hukumu tena, hakutakuwa hukumu tena kwa wale ambao waliamini Yesu Kristo. Wewe mwenye ulishakamini Yesu hautahukumiwaka tena. Hukumu itakuwaka kwa wale wapagani, wale ambao wamekataa Yesu, wale wenye walishakakatala Yesu, wale ambao wamekataa Yesu ndio watahukumiwa. Lakini wewe ambao ulishaka amini Yesu, ukiitika na wewe Yesu nakubali Yesu leo, hautahukumiwaka tena, hukumu haitakuwa juu yako. Waroma 8 mstari wa kwanza inasomeka hivi: basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo, wasiotembea kufuatana maneno ya mwili, lakini kufuatana maneno ya Roho. Andiko inatuambia kwamba hakutahukumiwa, hakuna hukumu tena kwa wale wenye walishakaamini Yesu. Hukumu haiko tena juu yao. Tembea na uhakika pamoja na Yesu, ukijua kwamba Yesu ni pamoja na wewe, hautahukumiwa tena. Mikoshi ya hukumu haitahukumiwa tena. Wale wenye watahukumiwaka ni wale ambao wako nje ya Yesu. Amina, amina, amina. Matendo yote ambayo unafanyaka ndani ya Yesu, ikiwa mazuri utapata zawabu. Matendo yote yenye tunafanyaka ndani ya Yesu tunaifanya, haiko kusema ile ndio itaacha tunafika mbinguni, hapana. Matendo yenye inaachaka matendo yenye tunafanyaka ndani ya Yesu wakati maisha ya wokovu, ikiwe mazuri au mabaya, ile matendo hakika Biblia inasema kwamba hakika tutalipwa, tunaweza tutalipwa, yani tutapatiliwa makado. We shall give, Mungu atatupatia magifti. Kwa mfano watu ambao wanacheza mpira, wengine yule ambaye anaingiza goal, Biblia wanaweza wakampatia gari, wanampatia gift, wanampatia kado. Asa hapa wenye hawakuingiza goal, eh? Nao tu haiko kusema kwamba haiko wacheza mpira, haiko wa joueur, eh? Wote ni wa player, wote ni wacheza mpira, wote ni watoto wa Mungu. Lakini yule ambaye alicheza vizuri anapatiliwa zawadi yake. Na ndiyo maisha ambayo ya Kikristo, maisha ya ambayo tunakuwa nao katika Ukristo. Wakati umeamini Yesu hautahukumiwa tena, lakini matendo ambayo unafanya utalipiwa. Wanaweza ukakulipa mazuri hata, lakini ulikuwa unatenda hata matendo ya mubaya. Amin. Ulishakamini Yesu, umetubu na umebatizwa kwa jina la Yesu, wewe utafika tu una uzima wa milele, uzima yako haitaisha. Amina, amina, amina. Hiyo hakika ni andiko ya kwanza. Andiko ya pili, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 32 inasomeka hivi: lakini wakati tunapohukumiwa tunaadhibiwa na Bwana kusudi tusihukumiwe pamoja na dunia. Unasikia? Paulo anaenda ambia Wakristo anasema nini? Lakini wakati tunapohukumiwa tunaadhibiwa na Bwana. Yaani Paulo sie Wakristo, wakati mtu anafanya dhambi uko Mkristo, Mungu anaweza akakutia fimbo, anakupiga, anakushatie, anakupatia fimbo, anakupiga mapigo, anakupiga, anakulipa hapa kudunia kuzambi yenye wewe umefanya, wewe Mkristo. Anakulipa mabaya. Kwa mfano wewe Mkristo unaenda katika tendo ya uzinifu, unasharatika, unaiba, unasema uongo, tendo yote ya mubaya Mungu anakulipaka hapa kudunia, anakulipa mabaya, anakulipa mabaya. Biblia inasema anakulipa ile mabaya juu ya nini? Ili usihukumiwe na nini? Na dunia. Yaani dunia iko na wakati yake ya kuhukumiwa. Dunia itahukumiwa, inakuwa na wakati wake, na ile wakati inakuja. Lakini wote ambao waliamini Yesu, kwa sababu wana wokovu wa milele, kwa sababu wana uzima wa milele, hawatahukumiwa tena. Haleluya, haleluya. Jambo ya sita, hakika inasomeka kwamba mtu ambaye ameamini Yesu amehakikisha kwamba ameokolewa na ana uhakika.
Yaani mtu ambaye ameamini Yesu ana uhakika, anakuwa na assurance, ana uhakika wa kuokolewa na ana uhakika ya uzima wa milele. Ana uhakika wa kuokolewa na ana uhakika ya kwamba ana uzima wa nini? Wa milele. Yaani uhakika uko ya kwamba mtu ameokolewa na kwamba ana uzima wa nini? Wa milele. Ile andiko tuipate wapi? Waroma 8, Waroma sura 8 mstari wa 38 kuendelea mpaka 39. Inasomeka hivi. Kwa Amen, amen. Amen, amen, amen. Asante. Sasa kitu kile kia sita ni kwamba mtu hakika ana uhakika kwamba ana uzima wa nini? Wa milele. Tulikuwa nasema kitabu hapa kia Waroma 8 mstari wa ngapi? Mstari wa 38 mpaka 39. Yaani mtu wakati anaamini Yesu ana uhakika ya uzima wa nini? Wa milele. Tusome ile andiko, inasomeka hivi. Kwa maana nimejua kabisa ya kama wala mauti wala uzima wala malaika wala mamlaka wala wenye uwezo wala maneno ya sasa wala maneno yatakayokuja wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe chochote kingine hakitaweza kututenga na mapendo ya Mungu yaliyo ndani ya Yesu Kristo. Hakuna kitu kinaweza kututenga na nini? Na mapendo ya Mungu iliyo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Yaani Mkristo ana uhakika. Paulo hapa iko na uhakika. Anakuta kiku dunia yote, mbingu na dunia, hakuna kitu ambacho kitakuwa kinaweza tutenga na mapendo ya nani? Ya Yesu, ambayo Yesu aliionyesha kwetu. Yaani tuna uzima wa nini? Wa milele. Uzima wa milele haina mwisho. Wokovu hauna mwisho. Hauna mwisho hata kidogo. Kitu cha saba, kitu cha saba cha kuonesha kwamba mtu ana uzima wa milele ni kwamba yule aliyekufa na kufufuka na Yesu Kristo hakika amehesabiwa, amekwisha kuhesabiwa haki. Yule aliyekufa na kufufuka na Yesu Kristo amekwisha kuhesabiwa nini? Haki. Amekwisha kuhesabiwa haki. Tukamate kitabu kile cha Waroma 6 mstari wa 4. Waroma, kitabu cha Waroma sura 6 mstari wa 4 inasomeka hivi: kwa hivi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika kufa, hata kama Kristo alivyofufuka toka wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo tutembee katika upya wa uzima wa nini? Ulivyo kwa uzima vile vile. Aha. Kwa maana kama tulivyoungwa pamoja naye katika mfano wa kufa kwake, tutakuwa katika mfano wa ufufuko wake vile vile. Tukijua neno hili ya kama mtu wetu wa zamani alisulubishwa pamoja na Kristo, mwili wetu wa zambi uharibiwe, tusitumikie zambi tena. Amina. Kwa sababu yeye aliyekufa amekwisha kuhesabiwa haki toka nini? Zambi. Yaani mtu ambaye ameamini Yesu amekwisha kuhesabiwa haki toka nini? Toka zambi. Yaani mtu ambaye ameamini Yesu amekwisha kuhesabiwa haki, amehesabiwa haki. Mtu akiamini Yesu sai amehesabiwa nini? Haki. Mtu asikudanganye tena, uko justifie, hauko mzalimu tena. Hatuhesabiliwe haki kwa sababu ya matendo yetu mazuri. No, Yesu yeye ndiye alinashuka anatuhesabiwa haki. Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 11 inasomeka hivi: na wengine kwenu mulikuwa hivi, lakini mulioshwa, mulitakaswa na mumehesabiwa haki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Aseme tumeoshwa, tumehesabiwa haki, tumetakaswa kwa jina la nani? Sio kwa mwenendo, lakini kwa nani? Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani mtu ambaye ameamini Yesu ana uzima wa milele na amehesabiwa haki milele na milele.
Ametakaswa, ameoshwa, ameoshwa. Yeye haiko mzalimu tena, haiko kuliste tena ya bazalimu, amekuwa kuliste ya watoto wa Mungu, wale ambao wameamini Yesu na wana wokovu wa milele, wana uzima wa milele, uzima wao hauna mwisho kabisa. Kitu cha mnane, Mkristo ambaye ameamini Yesu Kristo hata akianguka anahesabiwa haki. Aya, ya, ya, ya. Mkristo ambaye ameamini Yesu Kristo hata akianguka katika zambi anahesabiwa nini? Anahesabiwa haki. Wakati nakuwa nahubiri ya watu hii mambo, wanasema ya, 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 ya. Ndiyo, ni maandiko ndiyo inasema, Biblia ndiyo inasema, Yesu anayasema. Eh? Ndi Yesu ndiye anasema. Yohane wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza inasomeka hivi: watoto wadogo, ninawaambia ninyi maneno haya ili musitende zambi. Na kama mtu akitenda zambi, na tuna muombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki, ni yeye ndiye kipatanisho chetu, wala si kwa zambi zetu tu, lakini kwa zambi za ulimwengu wote. Yaani Mkristo ambaye ameanguka anahesabiwa haki. Unasikia? Aseme akifanya zambi ajipatanishe na Mungu. Eh? Mtu ataniambia Mkristo siki tena anaweza fanya zambi. Ndiyo, anaweza akafanya zambi. Ingine andiko inasema naye tenda zambi ni wa shetani. Ndiyo, Mkristo kwa mwili wake anatenda zambi, lakini kwa mtu wake wa ndani hatendi zambi. Na ule ndiyo Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu. Maana Mungu ni roho, Mungu anazalaka roho. Mtu wa ndani, mtu wakati iko kwa sikia, mtu iko na sehemu mbili, ana mtu wa ndani na mtu wa nje. Mtu wa ndani hatendi zambi, lakini mtu wa nje anatenda zambi, na ndiyo hiyo mwili ambayo inaanguka katika zambi siku baada ya siku. Lakini ule mtu wa ndani aliyezaliwa na Mungu hatendi zambi Na ule wakati anakufa, wakati mtu anakufa, ule mtu anaenda kwa Mungu, na hii mwili inayotenda zambi inahukumiwa, inaoza. Za mwili ya kila mmoja, ya kila mtu anakuwa anajitapa, mie sifanyake zambi. Wewe kusema haufanyake zambi unadanganya, maana ile mwili yako itaoza, inaoza kabisa. Na wakati itaoza, kitu ambacho kinasababisha ioze ni kwa sababu ya zambi. Maana Biblia inasema mshahara wa zambi ni kufa. Kenye kitaacha mwili yako inaoza, hata ukue pasteur, ukue padiri wa kujitapa namna gani, oh, zambi, mwili yako itaoza. Itaoza juu ya nini? Juu ya zambi. Mshahara wa zambi ni nini? Ni mauti. Lakini ule mtu wa ndani aliyezaliwa na Mungu hafanyake zambi, ndiyo mwenye Yesu atakuya anakamata, anarudia pale kwake ambapo alipotoka. Yaani mtu ambaye ana uzima wa milele, hata akianguka anahesabiwa haki. Akianguka akitubu anahesabiwa haki. Na hata hatubu, amina, hata hatubu, hata kama hatubu, akikufa anaenda mbinguni. Hiyo ndiyo kweli ya Biblia. Amina, amina, amina. Acha niampane hapa andiko moya hivi. Mezali 24. Mezali 24 mstari wa 16 inasomeka hivi: maana mtu mwenye haki anaanguka mara saba asisimame tena, lakini waovu wanaangamizwa na mabaya yao. Amina, amina, amina. Haleluya, haleluya. Mungu anasema hivi, mwenye haki anaangukaka. Mkristo anapasha anguka. Yuki na chamu mnapiga magoti, mnapiga magoti, Mungu nisamee. Osilonda pardon ingali mkinywa yako, hautasema hauko mwenye zambi. Hata ulikuwa na utakatifu waye, unajita usene jitakase, uko mwenye zambi. Utakufa, mwili yako inaoza. Mwili yako itaoza juu ya zambi. Ndio maana andiko hapa inasema mwenye haki anaanguka mara saba. Yaani hata Mkristo alianguka aye, ana uzima tu wa milele. Amina, amina. Anahesabiwa haki, lakini mubaya anaangukaka, vinaishia tu kule. Amina, amina, amina. Petro aliangukaka, Paulo aliangukaka, Wakristo wa kwanza walianguka, ila haimaanishi kwamba Mungu aliwakataa. Ndio maana kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 2, mtume Yakobo anasema maana tunajikwaa kwa namna mbalimbali.
Anareconnaître kwamba Mkristo anaweza anguka. Na hiyo mtume Yohana anasema kitabu cha waraka wa kwanza Yohane wa kwanza sura 1 mstari wa 8 anasema na kwamba na kama tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli si ndani yetu. Mtume mwenye alikuwa anaenda na Yesu ndio anasema vile, tukisema, hapana mkisema, tukisema na yeye na iko paru. Yaani mtoto wa Mungu anapaswa anguka. Kuanguka ndiyo maana mwingine mkitabu cha Nabii Mika anasema haiko naambia watu, anasema usifurahi ndugu yangu, wewe adui yangu usifurahi, ninapoanguka mimi nitashimama tena. Haleluya, haleluya. Yaani kuanguka ni march, tunatembea tunaenda mbinguni, ni march ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Na hata kama mtu ameanguka, hakika ana uzima tu wa nini? Wa milele. Hiyo ndiyo kitu ambayo hakika usisahau. Kile kitu usikisahau hata kidogo. Kile kitu usikisahau hata kidogo. Kitabu kingine inasomeka hivi. Ni Mungu anaye jambo lingine, jambo ya 9 sasa. Ni Mungu ndiye anachunga uaminifu wetu. Wakati umeamini Yesu, una uzima wa milele. Haiko kusema wewe utabakilia unajitia kwa Mungu, unajitia kwa Mungu. Lakini uaminifu wetu, ile imani yako kwa Mungu, Mungu yeye ndiye anaikamata. Ni yeye ndiye anahusika. Yeye ndiye anachunga uaminifu wetu kwake. Kitabu cha kwanza kiko mkitabu hapa gani? Kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 40. Inasomeka hivi. Yeremia 32 mstari wa 40 inasomeka hivi: nami nitafanya nao agano la milele, kwamba sitageuka wala sitawaacha, ili niwatendee mema. Nami, unasikia Mungu anasema hivi, nami nitatia hofu yangu katika mioyo yao ili wasiniache. Asema wakati agano inakuya, mtu ameamini Yesu, Mungu yeye peke peke anafanya kazi, anatia ndani yako PS. Na ile PS anaitia ndani yako juu ya nini? Juu usimwache. Yaani mimi nikiacha Yesu haiko kosa yangu, ni kosa ya Yesu. Ile ndio kweli ya verite ya Biblia. Aseme atatia ndani yako oga, atakutia ndani yako, atatia ndani yako kitu, kile kitu kitasababisha kwamba wewe usifanye nini? Usimwache. Sie wenye tunabakia ndani ya Yesu ni kwa sababu Yesu ametia ndani yetu piese, na ile piese ni woga wake ili tusimwache. Haiko sinjo, haiko njo utajikaza kaza. Ni kwenda woga wa Mungu. Woga ni utakuwa nayo ni Mungu ataitia ndani yako. Ulikuwa mbaraga, uko mchawi, uko mlozi, uko muhali ya zambi yote, Mungu ndio atatia ile woga ndani yako. Ni Mungu. Kama umekuja kwa Yesu uko na zambi, uko na hali ya hali yoyote, Mungu ndio atahusika na ile hali na ile kazi ya kutosha zambi ndani yako. Haleluya, haleluya. Yaani Mungu atatia ndani yako nini? Ile hamu ya kuacha nini? Ya kuacha ile zambi. Yako atakutia ile uaminifu kubakia pembeni ya Mungu, kando ya Mungu. Ile uaminifu Mungu ndio atakupatia ile nguvu. Haitatoka kwako wewe mwenyewe, itatoka kwa nani? Kwa Mungu. Amina. Yesu ni mwema sana. Ndugu yangu, usitokake mwa hii dunia na huamini Yesu. Ukitoka mwa hii dunia na huamini Yesu, umefanya error, umefanya makosa. Uaminifu wetu Yesu ndio anauchukua. Acha nikupatie hapa andiko yengine. Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 4 inasomeka hivi. Yesu, maandiko inasema, na tumaini hili tulilo nalo kwa ajili ya Kristo mbele ya Mungu, si kwamba sisi wa Kristo tunaweza sisi wenyewe kufikiri neno, kufanya neno lolote kama kutoka kwetu sisi wenyewe, lakini uwezo wetu unatoka kwa Mungu. Unasikia ile andiko? Paulo anaenda sema kwamba tuko katika hali ya Ukristo, nimekuwa ndani ya Kristo, niko na udhaifu wa dhambi, udhaifu wa kufanya udhaifu, labda inakuwa matamatama. Kwa mfano kama Mungu ninapenda Mungu anitendee makubwa, ninapenda Mungu labda Anitoshe muhamu ya zambi, ninapenda niishi maisha matakatifu. Ile nguvu haitatoka muweye. Acha kujikazakaza, tia maisha yako ku Yesu. Paulo anasema nguvu yetu inatoka kwa Mungu, uwezo wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ndiye atakupatia nguvu. Nguvu. Ndio maana nyinyi mapasteri bakuhubiri hubiri, mnafundisha fundisha, mko na kaza watu, mnakaza kaza watu, inakuwa kama mtu yeye peke peke atajifanyia nguvu yake kukuwa mtakatifu. Ile ni mahubiri ya shetani. Lakini hapa kwetu tunaonesha si Yesu. Yesu yeye ndio Mungu mwenye anapatia mwanadamu nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Ni Mungu yeye peke peke. Na yeye ndio anachunga uaminifu wako. Amina, amina, amina. Yeye ndio anakuchunga, yeye ndio atakufikiza mfalme wake. Na ndiyo maana kwingine alisema anatuokoa, ametutia katika mikono yake na hatutapotea katika hata milele. Yaani hali ya kutuchunga, yeye ndio iko natuchunga. Mfano kati ya mchunga kondolo, mchungaji na kondolo, nani anaweza chunga mwingine? Kati ya mchungaji na kondolo, nani ndio anaweza chunga mwingine? Ninaamini jibu ni mchungaji ndio anaweza chunga kondoo. Kama kondoo inapotea, watauliza kondolo wala watauliza mchungaji? Watauliza mchungaji, manake mchungaji ndio amechunga mbaya. Na Yesu ndio mchungaji yetu. Biblia inasema yeye ndio, sie tuko kondoo zake, naye ndiye Bwana mtumishi, hakika mchungaji. Yeye ndio mchungaji mwema. Hatuwezi potea hata kidogo. Ha? Hatuwezi potea hata kidogo. Kitabu cha Wafilipi hapa sura 2 mstari wa 13 inasomeka hivi. Sura 2 mstari wa 13 inasomeka hivi: maana ni Mungu anayetenda kazi ndani yetu kutaka na kutenda kwa kutimiza kusudi lake njema. Mungu ndiye anafanya kazi ndani yetu, kama ni kutaka, kama ni kutenda, kama napenda nikuwe nitende mambo mazuri, Mungu ndiye anafanya kazi ndani yangu ili niyafanye. Kama nafanya, ninapenda nikuwe mtakatifu, ninapenda niache hali fulani, Mungu ndiye anafanya kazi ndani yangu. Haiko kazi yangu. Amin, amin. Ni kazi ambayo Yesu yeye peke peke, Mungu yeye mwenyewe anaifanya. Jambo ya 10 ambayo napenda ujue ni nini? Aliyeamini Yesu hawezi achwa hata kidogo. Yesu hawezi muacha hata kidogo. Amina, amina. Yule ambaye ameamini Yesu, Yesu hawezi muacha. Yesu atakuwa pamoja na wewe tu. Yesu hata kuachaka, atakuwa na wewe. Ngoja nikupatie hapa andiko. Yule aliyeamini Yesu hawezi achwa hata kidogo. Yesu atakuacha anaenda wapi? Yeye ndio mchunga kondoo. Mchungaji anaacha kondoo anatembea. Yesu hawezi kuacha hata kidogo. Andiko ya kwanza njoo hii. Yesu anasema hata kuacha hata kidogo, atakuwa pamoja na wewe. Mathayo 18 mstari wa 4 nasema hivi: basi kila mtu anayejinyenyekeza mwenyewe kama mtoto huyu, yeye ni mkubwa katika ufalme huu. Ndiyo Mathayo pale, samahani, ni Mathayo 28 mstari wa 20. Yesu anasema kweli kweli nawaambia kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Yaani wewe mwenye uko mtoto wa Yesu, Yesu hata kuachaka hata kidogo. Hawezi kuacha, iko pamoja na wewe mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa dunia. Yesu hata kuacha hata kidogo. Mungu hawezi kuacha hata kidogo. Hakika ndiyo ile Mathayo 14, 18 mstari wa 14 inasemeka hivi. Mathayo 18 mstari wa 14 inasomeka hivi: vivyo hivyo haipendezi Baba yenu aliye mbinguni mmoja wa wadogo hawa apotee. Unasikia? Yaani Mungu hata itikaka upotee hata kidogo. Mungu iko pale, iko natuchunga tusipotee. Sie wenye tuko ndani ya Yesu, hata itikaka tupotee, tuko na yeye kila siku. Amina, amina. Iko natuchunga, anatupatia nguvu. Hakika hatuwezi potea hata kidogo. Ndiyo maana katika kitabu kile cha Yohane 10 mstari wa 17 mpaka 29 Yesu alisema hakika Yule ambaye iko ndani yangu hatapotea hata milele, na hakuna mtu ambaye anaweza kumtosha katika mikono yangu. Tuko mu mikono ya Yesu, ba mama, ba baba, ba kaka, tuko mikono ya Yesu, hatutapotea. Utapotea unaenda wapi? Maana ukapotea Yesu ndio bure. Oro Yesu haiko bure hata kidogo. Ngoja nisome ile andiko. Yohane 10 mstari wa 29 inasomeka hivi. Inasomeka hivi: nami ninawapa uzima wa milele, nao hawatapotea hata milele, na hapana mtu ambaye anaweza kuwanyang'anya toka mikono yangu. Haleluya. Yesu anasema hatutapotea. Wewe pastor, wewe padiri, unakia niambia kwamba nitapotea. Nitapotea niende wapi? Haleluya, haleluya. Nitapotea niende wapi? Yesu sitapotea, niko ndani ya Yesu. Yesu yuko pamoja na mimi, siwezi potea hata kidogo. Amina, amina, amina. Ndio maana wewe mtoto wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, nataka kuambia kitu hiki kwamba usiogope. Yesu yuko pamoja na wewe. Uzima yako ni ya milele, hautapotea hata milele. Jésus est avec toi. Eh? Mungu ni pamoja na wewe, hawezi kuacha hata kidogo. Nikamate kitabu kingine hapa. Nikamate ngazi ya 11. Aliyeamini amewekwa muhuri. Amewekwa muhuri kwa Roho na Kristo. Amewekwa muhuri kwa Roho na nini? Na Kristo. Mwa Kifaransa anasema il a été scellé. Amewekwa muhuri. Veut dire amekuwa scellé. Yaani ameambatana na Roho ya Kristo. Aya, ya, ya, ya. Yaani mwenye ameamini Yesu ameambatana na Kristo. Wamekuwa scellé, wamekuwa roho moya. Yaani roho ya Mkristo na ya Yesu imekuwa moya. Sasa huyo ataenda, atapotea namna gani? Akaenda kwa shetani, yani na Yesu ameenda kwa shetani. Maana roho ni nini? Ni moya. Yaani yule aliyeamini Yesu ameambatana, roho yake imeambatana na ya Yesu, ametiliwa muhuri na Yesu. Son esprit est scellé mkifaransa. Ameambatana na Yesu. Yaani imekuwa roho moya. Roho ya mtu na roho ya Mungu imeambatana, imekuwa moya. Yaani haiwezekane kutia kuseparate. Haiwezekane kutia kuitosha ngambo na ngambo. Haiwezekani. Haiwezekani. Yule ambaye ameamini Yesu Kristo ana uzima wa milele, na hakika haiwezekane kuwa separate. Haiwezekane kusema wewe Wamekuwa wametiliwa muhuri, ametiliwa muhuri yeye na nani? Na Yesu. Yaani kama utaenda mumoto kwa sababu ya dhambi umefaa, maki na Yesu ameenda mumoto. Iko impossible. Haiwezekani. Impossible. Mwenye ameamini Yesu, ameamini Yesu na ana uzima wa nini? Wa milele. Nikamate andiko pale Waefeso 1:13. Waefeso 1:13 inasomeka hivi. Waefeso 1:13 inasomeka hivi. Sikia sasa. Na ndani yake ninyi vile vile wakati muliposikia neno la Bwana, habari njema ya wokovu wenu, ndani yake mumekwisha kuamini vile vile na kutiwa muhuri wa Bwana wa Roho Mtakatifu ya ahadi. Amina, amina. Asema mumetiwa muhuri na Roho ya Bwana kwa ahadi. Nous avons été scellés. Unakuwa scellé na Yesu, roho yako inakuwa scellée, esprit yako inakuwa scellé na ya Yesu. Utapotea namna gani? Vous êtes scellés avec le Seigneur. Votre esprit avec l'esprit du Seigneur. Comment tu vas te perdre? Uzima wa milele itaisha namna gani? Ukienda kwa shetani wake na shetani na Yesu ameenda kwa shetani. Yaani haiwezekane mtu yule ambaye aliamini Yesu anapoteza wokovu, haiwezekane. Haiwezekani. Na maandiko mengine ambao watu wanazoea leta wa Roma, Waebrania 6, Waebrania 10:16, nini, haya yote watu wanaisema pasipo kuyaelewa. Nitaikala na wewe siku kwa siku, ninakuelewesha kwamba yale pale watu wanaikamata oro ya context yake. Amina, amina, amina. Waefeso 4 mstari wa 30 inasomeka hivi.
Wala msihuzunishe Roho Mtakatifu ya Mungu, ndani yake mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Unasikia ile andiko, msihuzunishe Roho Mtakatifu mliotiliwa roho, yaani ile ambayo mulitiliwa nayo muhuri, msihuzunishe. Biblia haisemi kwamba wakati utahuzunisha Roho Mtakatifu itakimbia. No. Yaani hata unaihuzunisha iko pale. Roho Mtakatifu iko pale. Ndio wanatupatia onyo sisi wa Kristo tusifanye nini? Tusihuzunishe Roho. Yaani tumekuwa roho moja na yeye. Umeambatana na mwanaume wako, usimhuzunishe. Yaani hata kama umemhuzunisha iko pale tu. Ya. Amina, amina, amina. Usihuzunishe Roho. Yaani tumetiliwa muhuri na yeye, tumeambatana pamoja, tumeambatana naye pamoja. Amina, amina, amina. Wakorintho sura 6 mstari wa 17. Tusikie kama inasomeka nini. Wakorintho 6 sura 17 inasomeka hivi: lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Unasikia? Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja. Yaani wakati umeamini Yesu umekuwa na roho moja na nani? Na Yesu. Hasa kama Yesu anajua kwamba mie niko ndani yake, ninaweza anguka ndiyo. Bo kama niko na roho moja na yeye, basi nikienda kwa shetani, maana na Yesu niko roho moja na nani? Na Yesu. Maana na Yesu naye atenda wapi? Kwa shetani. Haiwezekani mtu mwenye iko amekuwa na roho moja na Yesu hata alianguka katika dhambi fulani kwamba anapoteza uzima wa milele. No, never. Una uzima wa milele kwa milele, una wokovu wa nini? Wa milele. Maana yule aliyeungwa na nani? Aliyeungwa na Kristo ni roho moja na Kristo. Ile ni andiko ile ambayo nimekupatia. Un seul esprit avec Dieu, un seul, pas deux. Hapana tatu, hapana roho nne, hapana mbili, hapana roho mbili. Roho moja na nani? Na Mungu. Roho moja na nani? Na Yesu. Ule ambao umeungwa na nani? Na Yesu. Wewe ambao umeamini nani? Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungazi ya 12, Yesu ni pamoja na we, na yule ambaye amemuamini kwa milele na milele. Yesu ni pamoja na yule ambaye amemuamini kwa milele na milele. Mathayo 20 mstari ule wa Mathayo 28 mstari wa 20 nasomeka. Yesu anasema hakika hakika nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Yaani hapa mie niko na Yesu, niko nasema na wewe, niko na Yesu. Yesu ni pamoja nami. Yesu iko pamoja na mie. Yesu hawezi akaniachilia hata kidogo. Yesu iko pamoja na mie. Amesema ataiko pamoja nami mpaka mwisho wa dunia. Wewe mwenye unamwamini Yesu, Yesu iko pamoja na wewe pale, hata kuacha hata milele. Utaenda katika paradiso, Yesu ni pamoja na wewe, hawezi akakuachilia hata kidogo. Andiko yengine, Yohane 14 mstari wa 16 inasomeka hivi. Yohane 14 mstari ule wake wa 16. Yesu anasema hivi: na nitaomba Baba, naye atawapa ninyi Roho msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Amina, amina, amina. Yesu anatuma roho yake itakuwa pamoja nasi hata milele. Yaani mwenye ameamini Yesu, Yesu iko pamoja na wewe. Usizanie Yesu ameenda mbali. Yesu hata kuachaka. Unaona watu wanaomba, hey Yesu, kuya Baba, shuka Roho wa Bwana, shuka Roho wa Bwana, ushuke. Roho ilienda wakati gani? Iliendaka siku gani? Lakini hapa andiko inasoma Yohane 16 14 mstari wa 16 kwamba Roho atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Yesu anasema Mathayo 28 mstari wake wa 20 nasema, Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Yesu yuko pamoja nasi. Yesu ni ndani yangu. Wakati ninaomba sitatia mikono yulu. Yesu uko kule mbinguni. Yesu ni ndani yangu. Wagalatia 2:20. Ni Kristo aliye ndani yangu. Yaani mtu ambaye ameamini Yesu, uzima wake ni wa milele, haupotee. Uzima wake ni wa milele. Wokovu yake haiwezi isha hata kidogo. Amina, amina, amina. Mungazi wa 13, Yesu hakika yeye ni tayari Kila wakati kwa yule aliyemwamini. Amin, amin. Yesu ni tayari kwa kila wakati kwa yule ambaye amemwamini. Yesu ni tayari kila wakati kwa yule ambaye amemwamini. Veut dire Jésus est disponible, iko kwa kila wakati pembeni ya yule ambaye amefanya nini? Amemwamini. Acha nisome hii andiko. Yohana Matendo ya Mitume 2:21 inasomeka hivi: basi katika watu waliofuatana nasi, yeye ni tayari kwa yule aliyemwamini. Inasomeka hivi, yeye ni tayari. Ni andiko moja ile ya Mathayo ambayo